Kwa wale wafanyabiashara wenzangu na mimi ambao wanauza bidhaa ndogo ndogo au kubwa, doesn't matter. Huwa nashauri sana mtu unakuwa na kijiji chako. Unajua teknolojia inavyokuwa na ndivyo wewe mfanyabiashara unapaswa kuendana na ile teknolojia, kwa sababu mambo yanabadilika. Unapokuwa unang'ang'ania sehemu moja, ni kwamba mwisho wa siku utakuja ubaki nyuma, na kati dunia itakuwa imekuacha sana. So ili kuendana na teknolojia inabidi ufanye uendane na vile vitu ambavyo vinaendelea kuibuka. Sasa moja ya vitu ambavyo vinaendelea kuibuka ni kwamba watu wanaendelea kuwa malezi. Hawataki yani wanaenda na muda tuseme, na watu wakiwa wanaenda na muda inabidi watu wa balance muda, na katika masuala ya kubalance muda ni hiyo kwenda mashopu, kwenda wapi. Unajua kwenda mashopu unakuwa una waste time, na mtu anapokuwa anachukua decision ya kutoko kwenda kwenye mashop, na kwamba wewe ule ambao unaweka duka umekuwa umepoteza mteja. Sasa ni nini kifanyike ili uendane na nyakati zilizopo, nyakati za kisasa? Ndipo kunapo watu wakaanzisha kuuza bidhaa mtandaoni, kwa sababu mtu akiwa anauza bidhaa mtandaoni, ninapoiona bidhaa ni kumpigia mtu simu na ananiletea bidhaa kwangu, kwa hiyo nakuwa naokoa ule muda. So ndivyo watu wanakuelekea. Kwa hiyo mashopu yanaenda yanashuka, online inakuwa inaenda inaongezeka. Watu ambao wako interest na kununua vitu online inakuwa iko juu. Alafu siku hizi tena idadi ya watu wa internet wanakuwa wanaendelea kukua. So kuna umuhimu wa kutumia internet kuuza bidhaa zako. So ukija ukiangalia kwamba kwa mfano sasa hivi Instagram ni jamii kubwa sana, tuseme ni nchi kubwa sana ambayo wewe ukiposti kila mtu aliyoko wapi, aliyoko Ngara, aliyoko wapi ataona. Lakini ukiwa na duka hata jirani yako hawezi akajua kama pembeni yako kuna duka, hawezi akajua. Lakini online inawafikia watu ambao ni wengi. Sasa katika masuala huko kufikia kwa watu wengi, inabidi na wewe katika wale watu huwe na watu ambao wanakufuatilia wewe, ambao na wewe unawadhibiti. Mfano Instagram, wale watu wanaotumia Instagram ni watu wake. Kwa hiyo na wewe unapaswa uwe na watu wako. Sasa unaweza ukafanyaje na wewe kumiliki watu wako? Ndio kitu ambacho naenda nikakufundishe leo. Sasa hapo ndio kunakuja swala la Shopify, kuwa na e-commerce, kuwa na online store. Hiyo online store ndio hiyo nakuja nikakufundisha kwamba kuna Shopify. Japo zipo nyingi ambazo nishai kukufundisha tapo before jinsi gani ya kuwa na online store, lakini leo nataka nizungumzie Shopify. Na kumbuka kwamba nishawahi kuzungumzia ile swala, but today nataka nirudie tena na tena. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukafanya Shopify? Shopify sio kuuza bidhaa tu. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya Shopify, na leo ndo nataka niende nikueleze. Moja ya vitu vizuri ambavyo unaweza ukavifanya Shopify ni kwamba kwa hiyo ni kwamba vitu ambavyo unaweza ukavifanya Shopify ni vitu vingi. Unaweza ukauza huduma, ukauza na bidhaa, ukauza viwanja, chochote unachokitaka. Ina depend wewe store unafungua kwa ajili gani. Vile vile unaweza kuwa unauza masuala ya rent, ikiwa kwamba unahusiana na masuala ya rent. Kwa hiyo huduma zote unaweza ukafanya kutokana na kile wewe unachokitaka kukiuza. Hiyo ni alafu vile vile inakuwa inakupa watu kujisajili, wanakuwa ni kama kijiji. Ni unakuwa umeunda kijiji chako kwamba watu wale ni wa kwako. Kwa hiyo ukiwa na watu wako utakuwa na uwezo, ukiwa mfano una watu 10,000 kwenye store yako, nina uhakika kwamba kila siku watu 10 kati ya hao 10,000 watakuwa wanakupa pesa. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya kuwa na watu wako. Kwa hiyo hata haijalishi yuko Mara, iko Tanga, iko wapi, iko nje ya nchi, the way tu anatumia huduma yako, kwa hiyo pale unakuwa na uwezo wa kupata pesa. Kwa hiyo unaweza ukafanya huduma hii popote ulipo duniani. Na kuna mfano wewe unakuwa uko usingizini, lakini watu kwenye website yako wanaendelea kupata huduma. Hiyo ni faida mojawapo ya kuwa na website au online store. Watu wewe umelala, watu huko wanaendelea kukupa kipato. Sasa ngoja sasa nikufundishe kwa undani kabisa kuhusu Shopify inavyofanya kazi na huduma gani ambazo unaweza ukazifanya ukiwa na Shopify. Kumbuka kwamba kusubscribe katika channel yetu hii tukiwa tumedhaminiwa kabisa na Tanzua Group, na Nikukumbushe kwamba Tanzua Group ni watu ambao wanatoa huduma ambayo inaendana na wewe. Ukiwa kwamba unataka masuala ya urembo, wanatanzua Care, unaweza ukawafollow Tanzua Care Instagram. Ikiwa kwamba unataka kununua bidhaa kutoka nje ya nchi, wanatanzua Express ambayo inakusaidia wewe kununua bidhaa nje ya nchi au kusafirisha na kufanya mambo mengine. Ikiwa kwamba unataka kununua bidhaa hapo ulipo, wanatanzua.com ambayo inakusaidia wewe kununua bidhaa hapo ulipo. Ikiwa kwamba wewe unataka masuala ya urembo, kupunguza uzito, kuwa na muonekano mzuri, wanatanzua Care ambayo inaweza kukusaidia wewe kukupa muonekano mzuri, kufanya facial wax, tattoo na vitu vingine. So hao ni wadhamini wetu na huduma nyingi ambazo nitaendelea kukueleza kila video huduma ambazo zinatoa wadhamini wetu. So endelea kusubscribe au kushare na kucomment. Kitu kingine ni kwamba kama una swali lolote ambalo ungependa kuuliza, tuachie comment yako, hatuchaji kitu chochote. Huduma zetu hii ni bure. Siombe kitu chochote kufanyia hizo video. Next video naenda kufundisha kuhusu kwa undani kabisa Shopify inafanyaje kazi, huduma gani bora ambazo unaweza ukazitumia na ukajipatia kipato hata kama uko usingizini.